Shukrani za kutosha ziwaendee wote ambao mmeendelea kuwa familia ya Yuhoma, na sisi kama Yuhoma tunaendelea kuwashukuru sana kwa sababu mmekuwa msaada mkubwa sana katika nyakati zote ambazo tunakuwepo. Tumekuwa na ripoti kutoka pale Iran na hivi sasa ndizo ambazo zinagonga headline, na baada ya jana kuwa nimewaambia kuhusiana na kile ambacho kimefanywa na Urusi ambao wamepeleka zile RS Sarmat 1000 pale nchini Iran. Of course nimeona mapokeo ya watu wengi sana wamekuwa na negative mapokeo, lakini ukweli unabaki pale pale. Na hii taarifa nyingine ambayo ninawapa nadhani pia na yenyewe inaweza ikawavuruga au itawapa maelezo ya juu zaidi kuhusiana na kile ambacho niliwaambia kimefanywa na taifa la Urusi. Lakini before niwaambie jambo hilo, naomba niwasomee kitu hapa. Binafsi kwa uwezo wangu nimeshindwa namna gani ya kuweza kusort out, lakini nikasema kwa sababu sisi kama Team Russia ni familia, basi tunaweza tukamsupport huyu ndugu yetu. Kuna ndugu yetu mmoja amenitumia ujumbe ambao nadhani kuna kila sababu ya kusoma ili mwisho wa siku watu muweze kunielewa. Ameandika maneno haya yafuatayo: Mkuu, habari, hope uko salama na familia. Mkuu, niko na uhitaji wa msaada kwa ukubwa. Maisha yameniweka kona mbaya, kila kitu kimekwama kwangu. Nilianzisha mradi wa senene nikakosa, nikashika mradi wa kufuga kuku, zimekufa zote kwa ugonjwa mwezi Ramadhan. Mie ni makanika ila bado sijabahatika kupata gereji ambayo ina kazi za kueleweka. Nipo katika gereji na nililipa laki kujiunga ila hamna jobu, ni mara moja moja tu kwa mwezi. Nilikuwa na leseni ya udereva huko Kenya, huku Tanzania ikakataliwa kuomba ajira. Ikabidi nianze tena VETA kutafuta upya leseni. Nimepata cheti ila leseni bado. Nina watoto 8, watano wangu ila watatu ni wa mdogo wangu. Natamani sana kurudi Mombasa ila sijui nikienda naanzia wapi. Nilihamisha kila kitu nikiona naweza fanyia kazi home, kumbe sivyo. Alhamdulillah kula napata ila sasa kusomesha kumekuwa kugumu. Nilinunua kiwanja Vikindu Dar es Salaam size 40 kwa 50 futi ila pia kufika huko nauli mtihani. Nilitaka niishi Dar kulingana na ufundi wangu, labda naweza pata garage nikafanya kazi vyema huko, ama walau nikafungua genge huko nikauza hata matunda. Wanasema rafiki huwa bora kutatua shida kuliko ndugu, ndio maana nikaamua kusema haya kwako. Naomba niombee msaada kwa wana Friends of Russia. Nimekosa 300,000 kusimamia mahitaji ya wanangu waende shule. Wanasoma shule za serikali, mkubwa ako form 2. Samahani kwa kukusumbua mkuu, naomba uweze kushare na ndugu zetu. Of course huyu ni ndugu yetu ambaye tuko naye kwenye group la Russia, anaitwa Ali Haruna Bishweko ambaye anapitia changamoto hizi. Sasa kwa sababu sisi Team Russia ni familia, tunaweza tukaona namna gani ya kumshika mkono. Sio mtu ambaye anatamani apate hata kitu ambacho kinaweza kumfanya awe busy, amepambana huku na kule, lakini mishe zimekuwa ni ngumu kidogo. Kwa hiyo ndugu zangu Team Russia, nafahamu kuna watu ambao mna maofisi, wengine mna kampuni na wengine mna gereji, mna vitu vingi sana mnafanya. Tunaweza tukaona namna gani ya kumshika mkono ndugu yetu, kwa sababu sisi kama Team Russia tulishakula kiapo kwamba la kwako, la kwetu, la kwetu, la kwako, na ndio maisha ambayo tumekuwa tukiishi kwa kipindi kirefu. Najua nimetumia muda mrefu kulielezea, lakini kutokana na unyeti wake. Sasa kwa yeyote ambaye atakuwa labda na msaada hata wa ushauri, mawazo au kwa chochote atakachokuwa nacho kumsaidia ndugu yetu Ali, basi anaweza kapiga simu namba 0792009179. Jina linakuja Ali Haruna Bishweko. Naombeni tumuunge mkono ndugu yetu huyu, amekwama, amefikia hatua ameona bora aliwasilishe kwa sisi wanajukwaa. Sasa bana, naomba niende kwenye ripoti zile ambazo tuko nazo. Bana, jana niliwaambia kuhusiana na kile kilichofanywa na Urusi. Sasa pamoja na kuwepo kwa taarifa hizo, kuna taarifa nyingine ambayo ni ngumu sana, ambayo nadhani wa magharibi wanatakiwa kujiandaa nayo. Kamanda wa jeshi la wanamaji la Iran, Luteni Jeneral wa nyuma ya Shahram Iran, anasema kuwa jamhuri hiyo ya Kiislamu ya Iran ipo mbioni sana kufichua silaha ambayo adui anaiogopa kwa kiwango kikubwa kuliko silaha nyingine yeyote ile. Maneno haya ameyazungumza tarehe 29 mwezi wa 4, ambapo amesema hivi karibuni tutawakabili maadui kwa silaha ambayo wanaiogopa sana, akiongeza kuwa silaha hiyo ipo karibu kabisa nao pia Na akasema kwa mzaha, natumaini hawatapigwa na mshtuko wa moyo. Hii ni kauli ambayo imezungumzwa na Luteni General. Na kamanda huyo alieleza kuwa maadui walidhani kimakosa kwamba wangefanikiwa kufikia malengo yao kupitia wimbi lao la hivi karibuni la uchokozi dhidi ya Iran kwa muda mfupi sana. Hata hivyo, amebainisha kuwa dhana hiyo sasa imegeuka kuwa kichekesho katika vyuo mbalimbali vya kijeshi duniani. Amerejelea operesheni za kulipiza kisasi zilizofanywa na jeshi la wanamaji dhidi ya malengo ya adui wakati wa uchokozi huo, ambapo Iran amesema walifanya mashambulizi 7 ya makombora dhidi ya meli za kivita za kubeba ndege na hususan ile meli ya Abraham Lincoln. Ameongeza kuwa mashambulizi hayo ya kujibu yalizuia Marekani kwa muda kushindwa kurusha ndege au kuendesha operation zake za anga kutoka kwenye meli. Na ifahamike, vikosi vya Iran vilijibu kwa kutekeleza mawimbi yasiyopungua 100 ya mashambulizi ya kulipiza kisasi ambayo kwa mujibu wa Iran wanasema yalikuwa na ufanisi mkubwa zaidi. Kamanda huyu ameeleza kwamba juhudi za kivita za Marekani zilihusisha kurusha makombora kuelekea ardhi ya Iran kutoka kwenye majukwaa ya majini kabla ya kuanzisha majukwaa mengine zaidi ya makombora ambayo walihitaji kuongezwa katika manuali za kivita aina ya destroyer. Hata hivyo, bado wamekwama wa Marekani. Sehemu nyingine ya hatua za Iran kulipiza kisasi ilihusisha kufungwa kwa mlango wa kimkakati wa bahari wa Hormuz kwa meli za maadui pamoja na washirika wake. Baadaye Iran wakaweka masharti zaidi katika njia hiyo ya bahari. Hatua hii ilikuja kufuatia tangazo la Marekani la kuendeleza kile walichokiita Iran ni zuio haramu dhidi ya meli katika bandari hizo. Kwa mujibu wa kamanda, Irani imeufunga mlango wa Hormuz kuanzia upande wa bahari Arabia, na iwapo watasogea karibu zaidi watachukua hatua za kijeshi mara moja bila kusita, ameonya jeneral. Pamoja na kuwepo kwa zuio hilo, amesema baadhi ya meli zinaweza kuondoka katika bandari za Iran kufikia katika maeneo yao ya mwisho. Iran pia imelaani vikali hatua ya majeshi ya Marekani kukamata baadhi ya meli za Iran kinyume na sheria, wakisema kitendo hicho si tu uharamia wa baharini, lakini pia ni utekaji nyara. Wamewateka mabaharia pamoja na familia zao wakiwa ndani ya meli, alisema. Wamarekani ni wabaya zaidi kuliko maharamia wa Somalia kwa sababu wale walifanya hivyo kutokana na umaskini, lakini hawa wanaongeza pia utekaji nyara katika uhalifu wao. Hata hivyo, kamanda huyo amesisitiza kuwa vikosi vya ulinzi vya Iran vimeapa kulipiza kisasi cha mashahidi wa taifa hilo hadi tone la mwisho wa damu. Akasema tutawapa pigo litakalowafanya wajutie, alihitimisha jenerali huyo. Sasa hiyo silaha ambayo wanasema wanakwenda kuilaunch hajasema ni silaha gani, lakini mtakumbuka jana nimewaambia Urusi wamepeleka zile RS Sarmat 1000 ambazo kila moja inaweza ikabeba vichwa vya nyuklia 15. Kwa hiyo tunapozungumza ni kwamba yani maanake ni kama wana uwezo wa vichwa vya nyuklia 15,000 ambavyo wanasema vipo pale Iran. Sasa leo mnamsikia General, mnaweza mkaconnect dot na mwisho wa siku maisha mengine yakaendelea. Lakini kwingineko ni kwamba pale nchini Marekani mambo ni magumu sana. Na ugumu unakuja kwa sababu gani? Ugumu unakuja pale ambapo Marekani alijikuta anaingia katika vita ambayo inawezekana hakuijua vizuri sana. Sasa Wamarekani wenyewe wamecharuka vibaya mno. Nafikiri kwa watu ambao mpo kwenye group letu la Team Russia mtakuwa mlimuona ndugu yetu ambaye anaishi Marekani aliposti akatuambia sasa hivi, zamani alikuwa anaweza kanunua mafuta kwa dola 50. Anasema sasa hivi wananunua mafuta kwa zaidi ya dola 70. Can you imagine? Ni pesa nyingi sana kwa Wamarekani kuna kutokana na maisha ya Marekani ambao walikuwa wanaishi. Sasa waziri wa ulinzi wa Marekani amehojiwa vikali bungeni kuhusu gharama kubwa ya vita dhidi ya Iran. Unajua rais wa Marekani yule jamaa bwana Peter Hegseth, yeye wanasema ni waziri wa vita, yani ni Minister of War au mnaita nyewe waziri wa ulinzi. Ametoa ushahidi mbele ya kamati ya huduma za kijeshi ya Baraza la Wawakilishi la Marekani katika kikao ambacho kilifanyika Capitol Hill tarehe 29 April 2026. Mnajua nini ambacho kimezungumzwa? Huyu jamaa aliulizwa maswali magumu sana na wabunge wa Marekani kuhusu gharama kubwa ya operesheni ya kijeshi ya pamoja kati ya Marekani na Israel dhidi ya Iran. Kikao hicho kilifanyika kufuatia Pentagon kufichua kuwa hadi sasa operesheni hiyo dhidi ya Iran imegharimu Marekani takribani dola bilioni 25. Nyie, dola bilioni 25 ni pesa ndefu vibaya mna. Afisa mwandamizi wa Pentagon Julius Hurst alitoa taarifa hiyo kwa wajumbe wa kamati ya huduma za kijeshi wa Baraza la Wawakilishi, akisisitiza kuwa sehemu kubwa ya fedha hizo ilitumika katika ununuzi na matumizi ya silaha pamoja na zana za kivita. Hata hivyo, alipokuwa akijibu maswali ya ubunge, Hegseth Alisisitiza kuwa gharama ya vita hivyo, ambayo ni sawa na bajeti nzima ya mwaka ya shirika la anga la juu la Marekani NASA, ina uhalali wake, huku akirudia madai ya utawala wa Marekani kuhusu mpango wa nyuklia wa Iran. Anasema ni kiasi gani ungekuwa tayari kulipa ili kuhakikisha Iran haipati bomu la nyuklia? Ni kiasi gani? Aliwauliza wabunge. Waziri huyo ambaye anajulikana kwa kauli na mienendo yenye utata alionyesha hasira alipokabiliwa na maswali kuhusu kushindwa kwa operesheni ya Marekani dhidi ya Iran pamoja na ukweli kwamba Washington haijaweza kumaliza vita hivyo. Sizungumzi mimi leo, haizungumzi Team Russia leo, wanazungumza Wamarekani wenyewe. Wanasema hivi, Marekani imeshindwa vita au wameshinda operation ya Iran. Hegseth aliita wabunge wanaokosoa vita hivyo na kuita mkwamo kuwa ni kundi la wanademokrasia wabunge wasio na uwajibikaji, wasio na mwelekeo na wenye mtazamo wa kushindwa. Lakini alikataa kujibu iwapo alimshauri Trump kuanzisha vita dhidi ya Iran, huku pia akiepuka kueleza kwa uwazi mipango ya Washington ya kuzuia uwezekano wa Iran kufunga mlango wa Hormuz, hatua ambayo imesababisha kupanda kwa bei za bidhaa ya nishati duniani. Sasa mmesikia NASA, gharama ya NASA kwa bajeti yani ya mwaka ya NASA dunia bwana, bajeti ya mwaka ya NASA ambayo ile ni shirika la anga la Marekani ambao tunakumbuka juzi wametupelekea ile Artemis 2 mwezini ni takribani dola bilioni 25. Sasa kituko mnajua ni nini? Kwa hiyo manake bajeti ya NASA kwa mwaka ni sawasawa na kama mara mbili ya bajeti ya Tanzania kwa mwaka, kwa sababu mnajua ni nini? Ukipiga mahesabu bilioni 25 ukiigeuza kwenye fedha zetu za Kitanzania, manake tutapigia kwenye maximum ya shilingi 2500, yani dola moja shilingi 2500. Kwa hiyo dola bilioni 25 ukipiga mara 2500 ambayo ni minimum rate ya exchange, unapata takriban trilioni 62 na milioni 500. Sio unanielewa eh? Kwa hiyo Marekani kwa kipindi hicho kifupi wametumia takriban trilioni 62.5. Nitawapa bajeti ya Tanzania kwa mwaka wa fedha 2024/25 tulikuwa tuna bajeti ya trilioni 44.39, trilioni 44.39, wakati wao wametumia trilioni 62.5 katika kipindi tu cha hizi siku kama 40, sasa hivi zinaelekea siku kama 60. Imagine gharama ambao wametumia hao jamaa. Kwa hiyo hiki ndicho ambacho kinaendelea huko katika eneo la special military ya Marekani, lakini baadaye nafikiri nitakuja kuambia kuna ile story nyingine nzito tu ambayo niliwaambia kuhusu kule nchini Ukraine eh? Yes, kuna mapinduzi yanataka kufanyika pale nchini Ukraine. Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky amekalia kuti kavu, anatembelea fimbo kavu anytime mambo yanaweza yakawa ni magumu zaidi. Ni moja kati ya ripoti ambayo nimeifanyia utafiti, nimeifanyia uchambuzi wa kina na nitakuja kuwaletea hapa. Lakini I remind you guys, tusisahau kumkumbuka ndugu yetu ambaye ametuomba msaada kwa chochote ambacho tutajaliwa na Mwenyezi Mungu, ndugu yetu Ali Haruna Bishweko ambaye anapatikana kwa simu namba 0792 009179. Mpigieni simu, anaweza kawaeleza mambo mengi zaidi. You know, ameniambia katika muktadha kwamba anahitaji kupata huo msaada, lakini pengine inawezekana kuna mambo mengine anaweza akatueleza kwa undani zaidi. Ukiachilia mbali hicho ambacho amekizungumza. Tushikane mkono Team Russia, tushikane mkono kama vile tumekuwa tukishikana kwenye nyakati ngumu zaidi. Mwenzetu anapitia wakati mgumu, tumshike mkono kwa sababu ndiyo desturi yetu.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.